Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS billion.
Tuna ratiba kidogo kwa mwezi Oktoba haiko tight sana, ingawa hizi back to back ya kutoka Kagera na kucheza kesho inafanya iwe tight, lakini baada ya mechi ya kesho tunacheza tena tarehe 19. Tutakuwa na break ya national team tarehe 19 na KMC Songea, alafu tunacheza tarehe 30 na Azam. Tunazipigia hesabu tumalize Oktoba tuna points 12. Utapataje points 12 kama huwezi kupata tatu za kesho iweze kufanya uwe na sita? Wachezaji wetu tunawaambia, tunawakumbusha umuhimu wa wao kuifanyia kazi na kuitumikia jezi ya Yanga. Muhimu washabiki wetu waje kutunga mkono. Tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na watu wa bodi ya ligi tuone kuhusu viingilio, wametuambia kwa sababu wao ndio wenye ligi yao, viingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 VIP B na 15,000, si ndio 15,000 VIP A. Lakini tuna nadhani mpaka by saa 12 11 tunataka tu hype hizi mechi zetu hususan ambazo sisi ni wenyeji. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na baadhi ya wasanii. Mechi ya ligi sasa hivi ni lazima iwe kama Europe au South Africa au nchi ambazo zimeendelea. Ukenda mpirani ujihisi sio tu, kuna mwingine anafata burudani ndio unamuingiza kwenye mpira. Kuna mwingine kuna vitu vyake anavifata unamuingiza kwenye mpira. Kwa najaribu kuongea na wenzetu wa bodi na TFF na sisi wenyewe tuone sasa katika mechi zetu kuna haja ya kuwa na, kwa mfano mechi inaanza saa 1 usiku. Kwa nini usimweke mshabiki pale kutoka saa 9 mchana ukampa entertainment fulani hivi, mziki si nani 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 anajua kama mimi msanii mkubwa sana, kama ningeamua sasa hivi Diamond si nani wote hawaniwezi, labda kwa nini mimi nisiende kuimba mwenyewe na vitu kama hivi. Unaweka pale burudani, unaweka mambo ya sarakasi, ndio mechi zote huko kote wenzetu tunavyofanya hivyo. Mpirani ni sehemu ya starehe, unaweka vinywaji nje, kuna kuwa na mavyakula yanauzwa, kuna yani vitu nje, kuna michezo ya watoto, that's it. Kwa hiyo tunakusudia tuone baadaye, nadhani jioni kakaangu Hassan atawaambia kama kutakuwa tumeshamalizana na mipango ambayo tunakusudia kuifanya kwa kuelekea mechi ya kesho. Lakini hata kama itakuwa kwa mechi ya kesho haitakuwa, tunakusudia sasa mechi zijazo hususan ambazo sisi ni wenyeji, tusiishie watu kwa burudani ya mpira tu, sende tu kumwangalia Feitoto. Akole Feitoto naye anaudhi. Baule Munguja anakera. Ujue Feitoto unaweza ukakaa hivi ukamwangalia. Juzi nilikuwa nimekaa nimeirudia ile mechi na Makolo. Nimemwangalia yule Feitoto. Akasema hivi, si Tanzania tumerogwa. Hivi ni si mnaangalia ligi ya Uingereza au muangalie? Nyie muangalie ligi za Ulaya kule. Hivi kweli kweli mnaamini Feitoto ile timu kwa mfano kama Leicester wavunja kuni wale sijui Middlesbrough zile hachezi zile? Kweli? Kweli? Lazima sasa kama taifa tuanze kufikiria mbali sana. Juzi nilikuwa naangalia Villarreal na Manchester. Wale Villarreal nzima hawana midfield kama Feitoto. Hawana. Sisi tumerogwa nani? Sio mnaguna guna, unaguna nini? Unaguna kwenye press yangu mimi? Umerogwa? Zuzu. Unaguna kwani naongopa mimi? Feitoto ni balaa. Lakini hatutaki kukubali kwa sababu anacheza Tanzania. Mbwana alipokuwa akicheza hapa Mbagala Market, ungeambiwa huyu baada ya miaka 5 6 anakwenda kuwa top star wa Mazembe kwenye local league ya Afrika, au baada ya miaka kadhaa anakwenda kucheza Aston Villa, ungebisha. Take my word.
Mimi najua mpira, mimi unajua sizungumzi mpira kama nauzungumza tu kama vile umetoka kwenye kina, naujua. Fei na wachezaji wengi wa Tanzania wanayo quality fulani ya kucheza Europe. Ni kukosa tu misingi na ile utayari. Unajua kucheza nao Ulaya inahitaji uwe na roho mbaya kidogo, ujasiri, uvumilivu. Lakini juzi kwa angalia Real, nimeangalia katini. Wanagongana tu midfield wote wavunja kuni. Fei avunje kuni. Kaenda katingisha kawe. Waulizi wale makolo walirudi nyuma, kuna wakati wakanampisha mwanamume anatembea namna hiyo. Haya, niwaombe wanayanga wenzangu, hizi nimeweka chombeza tu, twendeni kesho tukashangilie timu yetu. Sisi tumeongoza msimu uliopita wa ligi kuu kwa kuingiza washabiki wengi, lakini pia msimu wa 2017-18 na msimu wa 2017-18 mimi nilikuwa moto kweli kweli kule ukoloni, lakini hawa waliongoza kwa sababu hawa wana watu. Sisi kule tulikuwa na maneno yakiongoza na mimi mwenyewe, lakini nyinyi always Yanga wana watu. Imagine timu hii haijashinda ubingwa guys, miaka 4 inawezaje kuongoza kwa mapato? Inawezaje kuongoza kwa idadi ya washabiki kama sio wana watu? Kwa hiyo mimi naomba Yanga, mimi nimerudi nyumbani, msije tena mkaniangusha, kwa sababu kuna watu wamekaa na waitu wanasubiri jambo liteleze tu la Yanga wani bamiemie. Yaani hapa kuna watu wamekaa na waitu wala hawataki. Yaani sasa hivi wanaangalia Yanga kufanya vibaya, wanachoangalia Haji. Sasa nyie wana Yanga ndio wakunivika mie, wakunifunika mie. Twendeni uwanjani, tuna points 3. Kaja Kolo kelele, tunataka nini tena? Tunataka nini zaidi ya kwenda uwanjani? Twendeni. Na baada ya kesho, kesho ndo mechi ya kwanza ya Dar es Salaam ya ligi, alafu iko saa nzuri, saa 1. Naombeni wana Yanga, support yenu ile inaleta amsha. Na mimi siku hizi nimekusudia mechi za Yanga Dar es Salaam sikai VIP kule, naenda baadaye dakika 10 na vizia, kuna sambusa za bure. Naenda kule sambusa za bure, lakini mimi nakaa na washabiki pale VIP B pale. Ndio eneo langu ninalokaa na washabiki wa Yanga, tunashangilia, tunaanikiza. Mechi na Simba na Yanga nilikaa pale, na kesho nitakaa pale. Kujaribu kuamsha. La mwisho, nawashukuru sana wanahabari na naomba muendelee kutusupport, musupport mpira wenu pale ambapo mnaona tuna deserve kukosolewa kistaarabu. Unajua binadamu, mtu akikosea, ukimkosoa kistaarabu anaelewa, lakini ukimkosoa kwa maana ya kutaka kujionyesha wewe unajua zaidi na kutaka kumdhalilisha, hamna mtu atakayekubali. Endeleeni kutukosoa na kalamu na midomo, lakini pale tunapofanya vizuri mseme, pale tunapofanya vizuri mseme. Maana kuna watu hawajawahi kusema jambo positive la Yanga, hawezi andiki chochote kuhusu positive cha Yanga. Juzi nilikuwa naona kuna mchezaji anasema, mchezaji wetu mmoja kaonyesha alama ya kidole kwa mchezaji wa timu pinzani, sijui kwa refa au kwa mchezaji, na anaiomba mamlaka zimfungie yule mchezaji. Kosa la mauaji lazima liwe na muuaji na aliyeuliwa. Kosa la wizi lazima liwe na aliyeiba na aliyeibiwa. Unatafuta kiclip Cha ujanja ujanja unasema alikuwa anamuonyesha mchezaji mwingine kidole au kocha au refa. Huyo mchezaji yuko wapi? Huyo refa yuko wapi? Hakuna kosa ambalo unalisema tu kwamba kama alikuwa anakuna. Kwa mfano mimi watu wote mnaonijua, nakwambieni kweli, mimi kwa mfano, mimi kama ukinichunguza, hii ni pozi yangu toka udogo wangu, nitashika hivi au nikivurugwa kabisa na yes. Kuna mtu mwingine, binadamu mwingine anavunja vidole tu kila wakati. Kwa mwingine afanya hivi. Ah, wewe mtu kafanya hivi. Ah, tuonyeshe basi alomfanyia. Ndio kosa la mauaji, lazima kuwe na aliyeua na aliyeuawa. Hatuonyeshe waliouawa. Hatuwezi kuendesha mpira kwa fitna fitna. Alafu the next day hapo nyuma tuliona kuna mchezaji wetu kapigwa ngumi mechi ya Simba na Yanga, hakuweka. Tuliona kuna mchezaji wa Makolo karuka kama Bruce Lee Shaolin Temple mechi ya biashara, hakuweka. Mchezaji aliyekuwa yeye anamsimamia kama ajenti wake kaonyesha washabiki wa Yanga, hakuweka. Wewe unapata wapi akili ya kimatope? Tutakujibu tu sasa hivi, tutafyatua fyatua tu, hatuwezi kuacha ujinga ujinga. Jamani, mimi nimemaliza na washukuru wanahabari. Leo ni siku ya Ijumaa. Nasema yaumul Jumaa, eh? Fasau ila dhikrillah wadharul bay. Yaumul Jumaa, eh? Kwa hiyo hakuna maswali, asanteni na washukuru. Kama yapo mniulizeni.
Jamani, shukran. Asante Haji. Bila shaka tumekwenda vizuri. Kwa hiyo jamani, mashabiki wa Yanga wamekwisha elewa. Kesho tunakwenda kukamilisha jambo letu pale. Sasa nataka kusema Haji, kuna jambo moja. Mashabiki wa Yanga kesho wanapokuja, na nyinyi waandishi wa habari tusaidiane kesho kwa pamoja. Kuna ujanja ujanja sema pasi zipigwa 15 ngapi, wengine wanabishana bishana. Waandishi tusaidiane kesho pamoja na mashabiki. Haji atakuwa VIP B, mimi nitakuwa VIP A. Tusaidiane kuhesabu. Zikianza kupigwa kwa Ucho, kwa Fei, tuanze kuhesabu moja kwa pamoja, ili takwimu zitakazotoka Jumatatu kwenye redio zetu na uchambuzi wetu ziwe sahihi. Tusianze mmoja kahesabu nyingi, mmoja kahesabu chache, au sio?
Kuna mmoja ile tupige pasi milioni 8 pale atasema 7.
Kwa hiyo kesho mtusaidie waandishi, tutakuwa tunahesabu kwa pamoja. Haji ataongoza mashabiki kuhesabu na mimi nitaongoza jopo ambao tutakuwa pale VIP A. Ndio tunapokaga waandishi. Jamani, mimi nawashukuruni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike.